Tuwape pole wale waliopoteza ndugu zao, kwa sababu mpaka sasa kulikuwa na mmoja anaonekana yuko mahututi, ndio maana wengine wakasema 14, wengine 13, lakini yule mmoja ambaye alikuwa yuko mahututi kwa bahati mpaka sasa hivi anapumua vizuri.
Asante.
Maanake sasa tunapunguza kwenye 14, zimekuja 13. 13 ndo tumeconfirm moja kwa moja kwamba wamepoteza maisha baada ya yule mmoja kuonekana kwamba anaendelea vizuri kidogo. Sasa na tutaendelea kutoa taarifa kadri tunavyokwenda. Lakini jambo lingine, eneo hili ajali ni nyingi sana na zinajitokeza mara kwa mara. Mwanzo tulikuwa na tatizo kule Shamwengo. Kule sasa hivi ajali hazipo tena. Sasa hivi eneo hili la Nzovwe kumekuwa na ajali nyingi sana.
Kabisa.
Sasa kwanza niwaombe viongozi wa dini kuja kufanya maombi hapa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, niombe wenzetu machifu nao waje wafanye maombi yao hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Lakini jambo la tatu, askari sasa hivi tutatumia pale juu sheli ile pale, gari zishuke kwa awamu, hasa magari haya makubwa yatapaki kule mwanzo kule, yanashuka kwa awamu, kwa sababu tumeshaona kwamba tukiruhusu magari yote yapite hapa wakati tukiendelea kutengeneza barabara, lazima tuwe na askari wa kutosha eneo hili ili lisitokee tena ajali.
Kabisa.
Ndani ya mwaka huu, nakumbuka mwezi wa ngapi kulikuwa kunatokea ajali tena hapa?
Mwezi huu imetokea mara 4.
Ni mwezi wa 4 tu hapa, na mwingine mwezi wa ngapi umetokea?
Yaani imetokea mara 4 mwezi mmoja.
Maanake ni zaidi ya mara 4 ajali zinatokea hapa. Kwa hiyo nimwagize kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Mbeya pamoja na RTO huko hapa, nyie wote kwa pamoja wekeni mpango sasa wa mabasi kupita kwa awamu hapa pamoja na magari makubwa yapite kwa awamu, ili wakati rais wetu akitengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami njia 4 kwa kipindi hiki tuweze kuokoa maisha ya Tanzania wa eneo hili kwa kuweka zamu kwanza.